Kwanza tungependa kufahamu jina lako na cheo chako hapa COSOTA.
Jina langu ni Naomi Mungure, ni kaimu afisa mtendaji mkuu COSOTA.
Leo tumeona utoaji wa leseni kwa kampuni hii ambayo inakwenda kusimamia mirabaha ya wasanii wa filamu hapa nchini Tanzania. Ni vigezo gani ambazo walipitia na walitumia muda gani kuomba mpaka leo mkasema COSOTA tunawapa leseni hii mkaanze kazi rasmi?
Vigezo viko vingi na vilitolewa hata kwenye website ya COSOTA, lakini kimojawapo kwanza ilikuwa kukamilisha swala la bondi la milioni 250 ambayo alitakiwa kutoa, lakini alitakiwa awe na wanachama wasiopungua 30 pamoja na vigezo vingine, wawe wa Tanzania na vitu kama hivyo. Lakini ni mchakato ambao umeanza muda mrefu na zaidi ya miezi 4. Kwa hiyo tunashukuru kwamba leo umekamilika na serikali imewaamini na kuwapa leseni ya hii kampuni ya TAVIC, Tanzania Audiovisual Collection Limited. Kwa hiyo kitu ambacho tunatoa kwa hii CMO ambayo imepata leseni, kwanza wawe wawajibikaji, lakini kuwe kuna uwazi na wahakikishe wasanii wananufaika na kazi zao, kusimamia masuala yote ya filamu na kazi zote za vielelezo vya kusikia na kuona. COSOTA ilikuwa ikikusanya mirabaha kwa niaba yao, lakini sasa hivi wao ndio wamepewa hilo jukumu la kusimamia na kuhakikisha kwamba wanasimamia maslahi ya wasanii na wanapata mirabaha na wananufaika na kazi zao. Na upande wa pili sasa ni wasanii wenyewe kutoa ushirikiano kwa hii kampuni. Sasa hivi wao ndio wana jukumu la kukusanya na kugawa mirabaha. Kwa hiyo ni vizuri wajisajili TAVIC na wahakikishe kwamba kazi zao zimelindwa na wamepata mirabaha. Sehemu ya tatu ni watumiaji. Sasa hivi tulikuwa tunakusanya COSOTA, lakini sasa hivi utamuona TAVIC anakuja anakupa invoice, anataka ulipie uwe na leseni ili ulipie upate leseni ya kuonyesha zile kazi na wasanii wanufaike na kazi zao. Kwa hiyo utaona sasa tuna TAVIC mwenyewe, lakini tuna msanii mwenyewe kwenda kujisajili na kutumia TAVIC kama chombo chake sasa hivi. Lakini kwa yule mtumiaji kuna TV, kuna redio, kuna mabasi, kule kote ambapo zile kazi zinapigwa na zinatumika, basi nao walipie leseni kwa TAVIC ili wasanii wanufaike na kazi zao.
Sawa, pengine labda lengo la haya yote kuyafanya, tunategemea filamu yetu ifike wapi zaidi?
Filamu yetu tunatarajia zifike mbali zaidi, lakini kikubwa tunaangalia hata ikifika mbali, ikionyeshwa Tanzania, je, huyu msanii ananufaika na kazi yake? Kwa hiyo tuhakikishe hata ikionyeshwa ndani au nje, msanii anufaike na ile kazi yake ambayo imekuwa ikionyeshwa.
Ni makampuni mangapi ambayo waliomba tenda hii lakini mkasema hawa wamekidhi vigezo?
Tukihesabu kuanzia 2023 ziliomba kampuni mbili hazikupata. Kwa safari zimeomba nyingine mbili na imepata ya TAVIC.
Neno lako kwa wasanii sasa kuhusiana na hii kampuni ambayo imeaminiwa na COSOTA kwamba itakusanya mirabaha na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kuwa sawa kwa wasanii na kunufaika na kazi zao ni lipi kama COSOTA ambao pia mkisema neno manake wasanii watalichukua kwa ukubwa kwa namna moja au nyingine, kwa jinsi ambavyo nyinyi mmechuja hizo kampuni kadhaa na mkaiamini kampuni hii?
Kwanza kuonyesha ushirikiano kwa TAVIC, lakini kujisajili TAVIC sasa, wawe wanachama wa TAVIC ili waweze kupata mirabaha. TAVIC ili aweze kukupa wewe mirabaha lazima uwe mwanachama wake. Kwa hiyo wakajisajili kwao, watambulishe zile kazi zao kwao, wajue mmiliki halali wa kazi ni nani ili waweze kupata ile mirabaha. Kwa hiyo kwa wasanii wote mimi nawakaribisha sasa hivi wajiunge na TAVIC, lakini waonyeshe ushirikiano kwa sababu kazi zao zinatumika sana na hawajawahi kunufaika vile inavyotakiwa. Kwa hiyo kwa ushirikiano huo wataisaidia TAVIC pia kufanya majukumu yake kwa urahisi zaidi.
Tukumbushe jina lako na cheo chako.
Naomi Mungure, kaimu afisa mtendaji mkuu COSOTA.
Asante.